Habari za wakati huu mtazamaji wa Mpenja TV, ni Jumapili ya tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka 2022 ambapo tutakwenda kushuhudia mtanange wa ligi kuu ya NBC kati ya Geita Gold dhidi ya Simba Sports Club, mchezo ambao utachezwa majira ya saa 10 hapa CCM Kirumba jijini Mwanza, na hapa ni nje ya uwanja wa CCM Kirumba, na kama unavyoona hapo washabiki wamekuwa wanaanza kumiminika hapa, ikiwa ni mapema kabisa asubuhi, lakini kila mmoja akiwa na shauku ya kuja kuchukua tiketi yake na kwenda kushuhudia mtanange huo. Naitwa Jenny Kishae, mwenzangu ni Asha Kabuga. Mpenja TV tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi, Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania, Jeff Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori aina ya, lakini pia mashine aina ya XCMG, Robi Sportswear, wauzaji wa viatu wanapatikana Kariakoo, Msimbazi, mkabala na sheli ya Big Boni. Vunja Bei, wauzaji wa jezi Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. Eye Care Technology, wauzaji na watengenezaji wa kompyuta. Ukija uwanjani utakutana na burudani nyingi sana na utakutana na watu wakiwa na vibe zao za kutosha, wengine ambao wanatafuta viwalo vyao ili tu waonekane tofauti na kuwakilisha vile vilabu ambavyo wanavishabikia. Mambo vipi?
Bana, mambo poa kabisa.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Ramadhani Munisi.
Sasa Ramadhani, kwa nini mwenzangu umeamua kuvaa hichi kidude? Nani kakudesignia hiki?
Unajua bana, ni ushabiki. Tunajua siku ya mechi ambayo ni timu ambayo naipenda na inapokuwa inacheza, yaani kila mtu ataonekana jinsi alivyo kwa mapenzi yake. Mtu mwingine
Wewe ni mara ngapi unavaa hivi?
yaani sio mara ya kwanza. Mimi huwaga navaa tofauti tofauti.
Yaani unabadilika badilika.
Nabadilika badilika kutokana na upenzi wangu.
Sasa leo kilichokufanya wewe ukachagua ukasema leo ngoja niende na hiki. Nini umeona nini?
Yaani nimevaa hivi nionekane tofauti na watu wengine wote.
Siku nyingine unavaaga nini?
Saa nyingine utanikuta nimevaa kinyago cha Simba kama cha Simba. Saa nyingine navaa kama hiki hapa kinachowakilisha rangi ya timu ambayo naipenda.
Sasa kwa nini vinyago mwenzangu usichague kitu kingine?
Ndio maana nakwambia kila mtu ana staili yake ya ushangiliaji. Mimi kwa mapenzi yangu nimeamua kuja kama hivi nilivyokuja kushangilia timu yangu.
Sasa hiyo kinyago kinamaanisha nini kwako?
Hichi rangi tu inamaanisha, ina maana tosha.
Kwa hiyo mambo mengine wewe sio shida zako.
Rangi tu ina maana tosha.
Ramadhani mnakwenda kukutana na Geita Gold ni saa 10. Unajua saa hizi mapema uko uwanjani.
Sasa hivi mapema ndio maana tiketi ipo.
Bila shaka tiketi yako unayo kwanza?
Yaani tiketi ni kila kitu.
Tuone kwanza, maana usije ukaona nijaza hapa. Bwana Ramadhani anasema tiketi yake anayo. Ngoja tuonyeshe tuone kweli anaenda kushuhudia chama lake, maana kuna mwingine anakwambia mimi nimepita nje tunataka nione gari la wachezaji likiwa linaingia tu, lakini Ramadhani akasema tiketi anayo. Tuone kweli.
Tiketi yenyewe nimesahau.
Ha?
Ila naifuata ipo kwenye gari.
Sasa mbona umekuja uwanjani na umeacha nini? Yaani unaenda sheli.
Mimi bado napita kuhamasisha mashabiki wenzangu tusogee uwanjani kuja kuangalia timu yetu tunachokifanya. Kwa sababu kama wenzetu kwa upande wa pili kama wamekuwa wameshapiga hatua, lakini sisi bado tunataka tuonyeshe kwamba sisi
Yaani mashabiki lialia mjali wala nini?
hatujali lolote. Yaani Simba sisi ni ya kwetu wenyewe, tumependa wenyewe. Ndio maana ni popote ilipo sisi tupo.
Sasa mnapokutana na Geita Gold mambo yanakuwaje huko ndani baadaye?
Nitake kuambia tu mashabiki wa Simba kwamba wasivunjike moyo. Geita Gold ni timu ndogo, wale ni watoto zetu.
Geita ndogo?
Ni timu ndogo, yani kwetu sisi ni ndogo.
Unajua wako nafasi ya ngapi?
Ndio maana nakwambia wale ni watoto.
Kwenu nyie Simba.
Na kwetu sisi Simba. Sisi tushavuka mipaka, tumeenda hadi huko tulikoenda, tumerudi. Kwa hiyo ndio maana nasema hao ni watoto na tunawakalisha.
Magoli ngapi?
2-0 tu. Wale ni watoto.
2-2 Geita.
2 tu tunawatandika.
Anatupia nani?
Kama kawaida anaweza akatupia Sako au akatupia kijana wetu Boko.
Aya, huyu ni Ramadhan, shabiki wa Simba Sports Club, amechagua style yeye ya vinyago, anakuambia huwa anabadilika badilika tu, lakini rangi nyekundu lazima iwepo, basi utajua tu kwamba huyu ni shabiki wa Simba Sports Club.
Nunge 2.
Anasema kwamba ni mbili nunge, wacha tuone namna gani mambo atakavyokuwa. Mambo uko vizuri?
Niko poa kabisa, niko vizuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Melekiadi, jina la utani naitwa Matopito.
Manani?
Matopito au fanya haraka ndio jina la utani.
Fanya haraka. Kwa nini ufanye haraka sasa?
Hilo ni jina la utani ndio linalotambulika kwa sehemu ninazofanya kazi, ndio jina linalotambulika.
Wewe unafanya kazi wapi?
Mimi kazi zangu nazifanyia huko Bwiru na nimeshindwa kwenda kazini Toka jana nilikuwa haya mazingira.
Jana ulikuja kuangalia mazoezi ya Simba.
Nilikuwepo tu jioni ila uwanjani sikupata kuingia. Nilipita tu haya mazingira, nilivyopita kabidi nikapigiwa simu kwamba leo tuna safari ya kwenda kazini, ila nikamwambia mimi kazi siji. Nataka nikamwambia siendi kazini, nikamwambia nataka nikaangalie mechi ya Simba.
Huendi kazini kwa ajili ya Simba.
Ina maana nimeweka asubuhi nikapigiwa simu niende kazini, nikamwambia mimi nafuata tiketi, kwa hiyo kazini siji kwa sababu mimi mshabiki wa Simba. Na hii nahisi kama mechi ya pili, kuna mechi ilichezekwa hapa CCM Kirumba, sikuwepo, Ruvu Shooting na Simba, nilikuwa nimesafiri. Lakini hii sasa imebidi niingie uwanjani, alafu bado nisubirie dabi. Dabi nani lazima niingie kwa sababu kazini sitoenda.
Na kazini hutoenda.
Nimemwambia mpaka kesho.
Wewe kazi unafanya wapi? Ngoja kwanza, kazi unafanya wapi?
Mimi kazi inafanyia huko Bwiru, lakini asilimia nyingi tunasafiri, kuna kazi tunazozifanya dadangu.
Kazi gani? Kazi gani? Sasa unajua mpaka mtu unaamua kuacha kazi yako. Yaani wewe kwa ajili uje kuangalia chama ujue wewe mbaya hiyo ujue.
Sasa kwa sababu gani? Kizuri zaidi mtu unayemfanyia kazi na yeye ni mshabiki wa Simba. Kwa hiyo na yeye anataka ingie uwanjani. Kwa hiyo mimi kwangu nimeona ni muhimu nije niangalie Simba sababu nimempa taarifa.
Yaani kazi wewe hapo umeweka pembeni, unaona hata kazi yenyewe haina umuhimu wote.
Kwa sababu ina umuhimu, lakini kuna muda wa kazi na muda wa kuangalia Simba Sport Club. Endapo mimi kama mshabiki lazima niangalie Simba kwa sababu ni klabu changu. Japokuwa sio mwenyeji, mwenyeji ni Geita, lazima nimwangalie Simba Sport Club na ni lazima tushinde hii mechi sababu mechi iliyoisha na Azam
Kwa nini lazima?
lazima. Kwani lazima?
Na lazima sikufa tu.
Sio kufa. Kufa sio lazima sababu
Wewe kufa sio lazima.
kufa kupo sawa. Ni hivi, kufa kupo, lakini sio kila siku kwamba kifo kikija hakiwezi kukwambia kwamba kinakuja. Mechi iliyopita na Azam tumetoa draw sawa. Kama tumetoa draw hii inatakiwa tushinde. Na sio lazima kwamba tutoe draw na hii. Tukitoa draw bado tuna malengo na ubingwa.
Unaona Geita mnashinda.
Bado malengo na ubingwa upo.
Bwana bado mna malengo na ubingwa.
Upo kwa sababu alama 13 sio tatizo dada.
Alama 13.
Mechi bado zipo. Yaani kuhakikisha kwamba tumekosa ubingwa mpaka Yanga na yeye, yaani mpaka zifikie mwisho.
Kamera yetu ipo huku.
Mpaka tufikie mwisho ndio tunajua tumekosa ubingwa, lakini bado tuna matumaini na ubingwa. Hivi wewe unaweza ukaenda sehemu ukasema au unaenda kupigana unasema mimi nitapigwa? Kupo, hakupo. Huwezi kusema mimi napigwa.
Unaweza ukamwangalia yule bouncer, ukiangalia ukiona namna alivyotuna yani.
Wewe, yaani usiangalie mwili wa mtu kwamba mimi huyu ni bouncer atanipiga, hii haipo. Haipo kabisa. Kwa hiyo tuna matumaini bado ubingwa tunaupigania. Na kujua kwamba ubingwa tumekoswa mpaka mechi za mwisho ndio zitaamua.
Uliniambia jina gani? Ulisema fanya haraka?
Fanya haraka au matopito.
Fanya haraka.
Au matopito.
Au Matokito anasema kwamba yeye bado anaamini bwana ubingwa unarudi kwao, mechi bado zipo. Kwa nini akate tamaa bwana? Haiwezekani kukata tamaa mpaka tone la mwisho.
Hatuwezi tukakata tamaa. Sababu unavokata tamaa hao washabiki wengine nao watakata tamaa, ila anachowaomba washabiki wa Simba waingie tu uwanjani kwa wingi tuisupport timu yetu. Ndio nachowaomba tu hicho basi.
Bwana mimi nataka umwambie kitu bosi wako kwa sababu umeitwa kazini hujaenda, wewe umekuja kuangalia chama lako. Alafu leo siku ya pili unakuja. Hebu mwambie kitu bosi bwana. Bosi asiwe hivyo au vipi?
Sababu na ni mshabiki wa Simba na nahisi mpaka sasa wenda ameshachukua tiketi. Kwa hiyo watu awe tu mtaratibu asije akachukia.
Mtakutana na bosi hapa hapa.
Sababu sisi wote washabiki wa Simba na tuje tuangalie Simba tuisupport kwa wingi. Ni kawaida yetu.
Anaitwa nani bosi wako?
Anaitwa Chamba Ramazani. Chamba Ramazani.
Tamba.
Chamba Ramazani.
Bwana bosi, unaambiwa kuwa mtaratibu.
Mpaka sasa mimi tiketi ishachukua.
Tiketi yako. Huyu kashachukua tiketi yake na bosi kuwa mtaratibu.
Sasa ndio amini kwamba mimi ni mshabiki wa Simba.
Sawa, umetisha sana.
Kazi njema.
Bwana watu wana mapenzi na timu zao, wanaacha kwenda kazini, wanakuja uwanjani kuja kushuhudia chama lao likiwa linacheza. Mambo?
Poa mzima.
Niko vizuri, unaitwa nani?
Kwa jina maarufu ni Kichuya naitwa, lakini jina langu ni Shani.
Kichuya.
Ndio mimi najiitwa Kichuya.
Shani, alafu Kichuya hivi vipi ndugu yangu?
Yaani jina langu la wazazi wangu ni Shani, ila la kwangu kama mimi jina la maarufu kabisa ni Kichuya.
Mbona Kichuya?
Mimi naitwa Kichuya kwa sababu Kichuya alikuwa mchezaji wa Simba, alafu alikuwa anafanya vile vitu ambavyo fanyaje na vitaka.
Kwa nini?
Yaani nikimtoa Pogba mchezaji wangu duniani, Pogba wa Man U yule, namweka Kichuya mchezaji wangu bora duniani. Nikimtoa Pogba yule wa Man U, ila mimi sio shabiki wa Man U, namweka Kichuya. Kwa hiyo Kichuya ni mchezaji ambaye namkubali sana sana.
Na unapiga boli mpaka kujiita Kichuya, unajua sio mchezo.
Za kawaida kawaida tu hizi fresh tunapiga.
Unapiga. Kwenye timu gani? Au mwenyewe tu nyumbani ukishika boli fresh tu unacheza.
Mwenyewe nyumbani. Ndio, mimi mwenyewe nyumbani.
Sasa mnakutana na Geita Gold humu, itakuwaje huko leo? Mnachomoa huko?
Ushindi utakuwepo, lakini sio mzuri kwa timu yangu ninavyoiangalia.
Kwa hiyo Simba leo hapa anaweza kupata ushindi lakini hauwezi kuwa ushindi mzuri.
Sio mzuri ule wowote.
Kwa hiyo vipi? Wanatoka sare au?
Sala hamna, lakini sio magoli ambayo sisi wana Simba tumeyazoea.
Ha?
Maana na Geita Gold wenyewe ni timu nzuri na wachezaji wazuri, maseka wao mazuri, mabeki. Kiujumla Geita Gold wenyewe ni timu nzuri. Mpaka sasa hivi anawania top 4 kuona kama atacheza shirikisho mwakani.
Mambo fresh, waitwaje?
Shwari, ni aje? Naitwa Justin Makamba.
Justini, wewe shabiki wa Simba alafu umepoa au sio Simba wewe?
Kindakindaki.
Kindakindaki.
Sasa mbona mwana Simba hujachangamka asubuhi yote?
Sijachangamka kwa sababu gani? Hapana, nimechangamka ndo.
Naomba vibe la wana Simba nisikie kutoka kwako.
Ni changamoto sasa hivi tulionayo kwa sababu tupo nafasi ya pili, tumeukosa ubingwa kiujumla.
Ah, mshakosa eh? Kwa mmeshanyosha mikono juu.
Tushakosa ubingwa. Ya, lakini cha mtema kuni tarehe 28 lazima patikane mshindi, lazima tuchukue la kombe la FA.
Eh?
Lazima tuchukue FA.
Kwa mtani mnampiga nyingi.
Lazima tumweke.
Sasa na hapa leo inakuwaje kuna Geita Gold?
Hapa Geita sisi tunataka tumachie. Sawa? Mpole achukue
Yaani mnamwachia Geita leo anapiga nyingi.
atupige, lakini sisi lengo letu ni FA. Tushakosa ubingwa. Tushakosa ubingwa tayari.
Mwana Simba huyo jamani eh? Anasema kwamba na leo hapa anamwachia George Mpole aendelee kuwa kinara wa mabao bwana.
Mimi nakubali. Yaani nataka leo George Mpole apate goli 3. Yule mjinga yule Mayele, ndio yule Mayele yule asichukue kiatu cha mfungaji bora.
Simba bila yani. Leo hii. Yaani uko tayari mnamwachia George Mpole kwa Simba mnapigwa 3-0 leo na Geita Gold.
Ni sawa, ni sawa. Ni sawa. Mimi napenda, mimi nataka iwe hivyo.
Bwana hii ni kali eh? Bwana wewe wana Simba atakupiga ujue.
Hapana, naweza wakanipiga mimi Simba damu yangu. Sawa?
Ampigana na Simba safi sana. Shabiki wa Simba akasema leo Geita wanapiga 3 afu zote Mpole. Kwa hiyo Mpole leo anaondoka na hat-trick hapa.
Mimi natamani Mpole achukue kiatu. Hapana, sio maneno mkosaji. Sio maneno ya mkosaji.
Haya bwana, mimi ngoja nije huku. Inaonekana huku kuko vizuri eh, mambo.
Mambo poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Juma.
Eh?
Juma Alimaru Kalala.
Hebu tuone Juma kwanza, hebu sogea kwa huku kidogo. Mbona hii ulitishia mtu tuone, malizia sasa hiyo. Jamani.
Hapo vipi?
Nani huyo?
Ah, tunaona mwenyewe kwanza Kalala Mayele.
Kwani Mayele anavaga hivyo?
Ah, si baridi pale juu. Baridi.
Ah, kuna baridi kwa ndio maana amevaa masweta.
Kuna baridi sana eh. Sisi ni watu wa baridi tu sasa hivi tunasubiri leo Geita apunguze kasi, kesho tumalize mchezo. Alafu tarehe 28. Tarehe 28 linakufa jitu hapa.
Sasa mbona Simba anasema anapiga nyingi, alafu leo amesema kwamba amekubali yule bwana shabiki wa Simba. Akasema leo anamwachia George Mpole. Ikiwezekana apige hat-trick hapa. Wao hata sifuri wako tayari, lakini tarehe 28 mtajua mjui.
Sio kumwachia, washajikagua uwezo hamna. Yupo yule DJ nani yule nani? Sio Baka, sio nani yule. Yule hamna mchezaji pale.
DJ gani?
Yule beki wao nani yule mwenye
Wewe inonga bonge moja la beki lile.
anacheza na jukwaa yule mchezaji pale.
Uone anafanya. Sasa tena mashabiki si mnaona mnavyo enjoy wenyewe akiwepo pale.
Utamlinganisha na Nondo? Utalinganisha na Nondo? Yule utamlinganisha na Nondo?
Sasa kila mmoja na uwezo wake.
Basi kubali kwamba leo Mpole ule uchochoro, kuna wazee pale wastaafu wale, utakubali. Anawaweka, sio kwamba anamwachia, anawaweka.
Wazee gani tena?
Kuna Onyango.
Onyango ndo mzee?
Ish.
Wewe mbona mtoto sana.
Onyango miko darasa la kwanza. Yeye anacheza Kenya. Mwaka gani unajua?
Bwana.
98.
98.
Niko la kwanza, yeye anasoma Kenya. Anacheza Kenya mpira. Yuko Tusker.
Mbona kama anatujaza hivi?
Osh, utakubali leo. Mpole. Kuna mtu kwa anamtaja Mayele.
Anasema amemtaja nani? Yaani kakuchoma.
Anakimbia. Anichomi Mayele ni waku, Mayele ukiachana na Royal Tour, kinachofuata kingine kutuburudisha ni Mayele.
Yaani angekuwa ni striker bora kwa viungo walivyo navyo, sasa ingekuwa na goli zaidi ya 20 kama alikuja MK14 Terminator.
Bana.
Sikia.
We endelea, we endelea, ila nasogea.
Kikubwa sisi Yanga ni mabingwa wananchi. Pale juu tuna ubaridi na leo Geita anapunguza kasi. Kwanza leo wao watashangaa macho yao kama wanavyosema wao, watashangaa macho yao wao wenyewe. Alafu leo wanapumua ile pumzi ya moto ile. Sisi kesho tunamaliza na biashara, Jumapili tunaua jitu. Mwaka huu Simba hana kila kitu. Hana.
We bwana, ujasiri huo unaupata wapi?
Weka maneno yangu, hana kila kitu mwaka huu Simba. Labda ule moto ndo atabaki nao.
Dada, dunia
Kwa sababu
Msogea kwa hapa.
hii akitoka Putin yule wapi huko wa Urusi, anafuata Mayele kwa roho, anafuata Mayele kwa roho mbaya,
Anafuata? Kwa maana gani?
Yaani George Mpole angekuwa kwenye timu kubwa kama ilivyo Mayele, sasa ingekuwa na goli zaidi ya 25.
kwa kufunga. Anafuata George Mpole anacheza timu gani?
George Mpole umjui? Leo utamuona alikuwa anacheza na Simba.
Anacheza timu gani? Anacheza timu gani?
Geita.
Jana Mbeya nani, Mbeya kwanza ndio goli la kwanza. Yule sio forward.
Bora hata mtumba
Angekuwa forward bora kama alivyokuja Meddie Kagere kwenye Simba.
Leo hii umehamia Geita.
Subiri basi, subiri, subiri, subiri.
Umehamia Geita. Umehamia Geita.
Alivyokuja msimu wa kwanza Meddie Kagere ulimuona 23.
Umehamia Geita.
Subiri basi 23.
Umehamia Geita.
Sasa yuko kwenye timu nzuri, anashindana na George Mpoleko, anachimba nani dhahabu huko.
Kwani Boko na goli ngapi?
Acha ushabi ule ni mtumba Mayele sio forward, mtumba ule. Mtumba goli 13 ligi nzima iko inaenda mwishoni.
Bado muulize huyo
Ule hamna forward wa vile.
We muulize, we muulize.
Kagere.
Niulize ligi kuu msimu huu mpaka dakika alipata nafasi 5 tu.
Kagere goli ngapi ligi kuu? Paka leo. Ana goli ngapi?
Alicheza mechi 5 na goli 7.
Eti mechi 5 check you.
Ana goli 7, amecheza mechi 5, goli 7.
Ana goli ngapi? Sasa goli 7 na maana goli ngapi?
Amecheza mechi 22 nani Mayele ana goli 13. Kweli ule mtumba.
Ni ndogo.
Mechi ngapi? Nimekosea. Nikumbushe. 24. Ana goli 13.
Haya, ameshasilimu dada.
Ule mtumba hadi umesha Kagere kacheza mechi 5 goli 7.
Anakuuliza na Kagere.
Za wapi na wapi hizo?
Yeah? Zapi ni zapi?
Hizo mechi 5 ni za wapi?
Basi mimi nitakuwa ni msemo na mimi nitakuwa mimi sio
Amecheza mechi 9 akiwa na
Ongea sasa hivi hawana
TFF.
goli 7.
lolote.
TFF wapi?
Hao ni washabiki wa Simba na Yanga wamekutana hapa katika uwanja wa CCM Kirumba, ni nje ya uwanja kwenda kushuhudia mtanange wa ligi kuu ya NBC kati ya Geita Gold dhidi ya Simba
Kindakindaki. Kindakindaki.
Acha Mayele kumlinganisha na makadinasa hao madaktari nani hawa nani Kagere.
Sports Club. Ni saa 10 za jioni, kila mmoja akiwa anavutia kwake. Wapo ambao wanasema kwamba leo wanatamani kumuona George Mpole akitupia nyingi, lakini pia wapo wana Simba kindakindaki wanakuambia leo hapa Geita Gold hawezi kutoboa.
Sikiliza ni majina tu hayo. Sasa Rekodi yule.
Umeweza kuwasikia washabiki wa Young African Sports Club ambapo tarehe 23 na wao wana mchezo dhidi ya Biashara United.
Kwani msimu wake wangapi Mayele? Msimu wake kwanza Kagere ni wa nne.
Ni ushindani ambao unaendelea hapa kwa sababu Mpenja TV tunazungumza michezo, ndio maana tumekutana na michezo wenzetu kuweza kuzungumza michezo kwa pamoja. Ubishi bado unaendelea, lakini mimi natia nukta kwa hapa. Baadaye tutakutana ndani ya uwanja wa CCM Kirumba tuweze kuona mambo yako vipi.
Kagere acha awe juu kwa sababu ana misimu minne ana perform, ndio hivyo.
Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga.
Huyu msimu wake wa kwanza. Leo mnaanza kupigia kelele eti Kagere Kagere.
Mpenja TV tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi, Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania, Robi Sportswear, wauzaji wa viatu wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mkabala kabisa na Shell ya Big Bon.
Kagere kitu gani? Unapomwongelea Kagere unaongelea mchezaji mkubwa babu. Mkubwa wa wapi huyo? Hujui kwani? Kwa Simba. Makambo anapenda.
GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori aina ya Fao, lakini pia mashine aina ya XCMG.
Makambo hapendi.
iCare Technology, wauzaji na watengenezaji wa kompyuta.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.